Mlezi wa timu ya Biashara United Mara ambaye pia ni mkuu wa mkoa wa Mara, Adam Malima, amesema mgogoro uliokuwepo katika klabu hiyo sasa umemalizika rasmi baada ya kocha mkuu Hitimana Thierry kujiondoa kikosini sambamba na meneja wa timu hiyo Aman Josiah ambaye naye ametangaza kujiuzulu. Amesema baraza la wadhamini wa timu linaendelea kuchunguza baadhi ya watu wanaotajwa kuchochea mgogoro ndani ya timu hiyo, huku akiweka wazi kuwa klabu hii ni mali ya wanamara na si ya mtu.
Tumebaini kwamba kocha mkuu Hitimana na meneja wa timu Amani Josiah wamefika sehemu ambayo sasa hata kusema hawasemi. Lakini mbaya zaidi ni kwamba ile imefika hatua sasa kwamba kwenye mechi kama sita, sasa hivi tumeshacheza mechi 16. Kwa hiyo kwenye mechi kama 6 au 8 zilizopita, timu kufanya vibaya kwenye mechi hizo inatokana moja kwa moja na ugomvi huu baina ya hawa watu wawili. Imefika hatua kuna wachezaji wanaonekana hawa ni wachezaji wa kocha mkuu, hawa ni wachezaji wa meneja. Kwa hiyo matokeo yake sasa ni dhahiri kwamba kumekuwa na mgogoro wa nani anayepanga timu, tukiingia kwenye mechi nani anaamua nani acheze nani asicheze. Inasemekana inafika wakati kwamba mmoja anasema wao wacheze, mwingine anasema hawa wacheze. Sasa mambo kama haya yanapotokea robo saa kabla ya mechi, hata wachezaji wenyewe wanakuwa wamechanganyikiwa. Kwa hiyo tumeamua kwa mustakabali wa timu mafahari hawa wote wawili wote wapumzike. Wote wapumzike. Lakini pia ndani ya kamati tendaji pia tumetazama, tumesema kwamba tunaendelea kufanyia kazi maeneo yote ambayo yanaonekana yamechangia kwenye mgogoro huu. Kuna watu wanatajwa ambao wanaonekana ni wachochezi katika mgogoro huu. Kwa hiyo na sisi tunaenda kuifanyia kazi yote haya.
Ni Adam Kigoma Malima huyo mkuu wa mkoa wa Mara na pia ni mlezi wa timu ya Biashara United.
Sisi ni soka, burudani inaendelea.